Of course tunafahamu kabisa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kombe la dunia kwa mwaka huu hapa 2022. Sasa akiwa kule tunaona amekuwa akienda kwenye mechi tofauti tofauti toka hatua ya makundi, sasa hivi robo finali inayoendelea amekuwa akihudhuria kutazama kile ambacho kinaendelea kwenye viwanja mbalimbali kule Qatar. Sasa na story hapa, bwana, siku ya jana alikuwa kwenye mechi kubwa ya robo finali ambayo iliwakutanisha Uholanzi dhidi ya Argentina. Of course mtanange ulikuwa ni wa kukata na shoka. Sasa yeye inaonekana alikuwa anashabikia kabisa Argentina kwa siku hii hapo, na nitakuonyesha video hapa akiwa uwanjani na namna ambavyo alishuhudia ama alimrekodi Messi akipiga penati pale uwanjani, lakini pia namna alivyoshangilia na nini. So hebu tazama hii video alafu tunarudi hapa namna ambavyo rais wa Yanga Engineer Hersi Said alirekodi uwanjani pale mechi ya Uholanzi na Argentina. Bwana, umejionea mwenyewe, ilikuwa bonge moja la shangwe. Sasa mbali na kurekodi hiyo video ambayo umeitazama hapo, kitu kingine ambacho Engineer Hersi pia aliweza kukifanya pale, of course hajaenda kitotototo, yani umeona ni moja kati ya watu ambao wamepata heshima kubwa sana kwa sababu wanakaa sehemu za VIP na wanakutana na hata watu wakubwa ambao wana historia kubwa kwenye soka. Miongoni mwa watu ambao wamekutana nao ni pamoja na wachezaji wa zamani wa timu ya Brazil akiwemo Ronaldo de Lima, lakini pia na Julio Cesar. Wote hawa wamekutana nao, wamepiga picha kama ambavyo unazitazama hapo. Lakini fahamu kabisa Engineer Hersi hajaenda peke yake, kaenda na bosi mwenyewe GSM mwenyewe, namzungumzia Gharib Said Mohamed ambaye aliambatana naye. Sasa huyu tunajua tena huwa sio mtu wa kukaa sana mbele mbele ya kamera na nini, huwa hapendi. Lakini unaona hapa Engineer Hersi aliona bwana bosi, hebu tulia kwanza tupige picha afu maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo akawa amepiga naye picha pale pia bwana Mohamed na yeye pia alikuwepo kwenye kushuhudia vile ambavyo vinaendelea kule. Kwa hiyo unamuona Gharib hapo naye fresh kabisa, sema yeye ndio hivyo, sio mtu wa kamera sana. Kwa hiyo alipata picha hiyo na bwana huyu Hersi, na wamevaa vitambulisho hapo maalum kabisa vya FIFA. Kwa hiyo sio kitoto kitoto, wamepata heshima yao kubwa sana. Nafikiri pia wanaendelea na mipango yao ya kupatapata madini tofauti kwa ajili ya klabu ya Yanga. Kama ambavyo unafahamu hawa ndio wawekezaji pale, huyu Hersi akiwa ni rais, lakini pia huyu Gharib akiwa ni mdhamini mkuu ambaye anaweka mpunga mwingi sana kwenye klabu ya Yanga. Bwana, umeonaje hiyo? Subscribe hapo, sio pita Facebook, Instagram, tutapatikana kama Msasa Online. Sasa kisasa zaidi.